Tukitangaza mbashara kutoka jimbo Katoliki la Marsabit. Hii ni Shajara ya Radio Jangwani.
Sina nia ya kutoka kamwe, si leo, si kesho, si kesho kutwa, si mtandagao, si mwezi ujao, si mwaka ujao, si muhula ujao. Hii safari ni safari ya masafa marefu na tutaienda sambamba, sawia, mundu kumundu mpaka tuvuke.
Sasa saa hii hata ukisema kuna kasoro tutakubali. Ile ingine tulipelekwa tu namna hii kienyeji mpaka dakika ya mwisho, tukijua tunaenda hapo mbele tunapata kitu, hiyo pia ikaenda namna hiyo. Ilikuwa huzuni kubwa sana, lakini saa hii roho imeanza kurudi.
Tunataka kulala vizuri, tunataka kulisha watoto wetu, tunataka kulima, tunataka kufanya kazi vile wengine wanafanya kwa usalama, kwa starehe, bila shida yoyote. Watoto hatusomeshi, shamba hatulimi, mifugo hatuchungi, inakuwa ni very very difficult. So hii maisha yetu ibadilike.
Tulioipa kipaumbele kwenye Shajara ya Radio Jangwani.
Serikali ya kaunti ya Marsabit yatakiwa kuhakikisha kuwa watu wanaoishi na ulemavu wamewakilishwa kiukamilifu. Na muungano wa chama cha walimu wa shule ya upili KUPPET yasitisha mgomo wa walimu hii leo. Serikali yazindua mfumo wa kufuatilia safari za maafisa wa serikali. Kimataifa ni kwamba Uganda yatangaza kusambaa kwa homa ya nyani. Kispoti ni kwamba kocha Virat ataja kikosi cha Harambee Stars kitakachochuana na Zimbabwe katika kombe la AFCON.
Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Wito umetolewa kwa wanafunzi. Kunradhi, hujambo msikilizaji na karibu kwenye Shajara ya Jangwani awamu ya saa 1. Langu jina John Bosco Nateleng. Wito umetolewa kwa wanafunzi wa shule za msingi, zile za sekondari na hata vyuo vikuu kutoshiriki katika wizi wa mitihani. Akizungumza na idhaa hii, askofu wa kanisa la Kianglikani, Askofu Qampicha Wario, amesema kuwa wanafunzi wengi wamejitosa katika wizi wa mitihani na kupata alama za juu ambazo mwishowe huchangia wanafunzi kushindwa kufanya kozi katika chuo kikuu na hata kufeli katika maisha.
Wale ambao kila kipindi cha mtihani inapokuja wanafanya biashara ya kuibia wanafunzi mitihani, ama mashule pia yakifanya mambo ambayo hayangefaa kufanywa ili kuhakikisha ya kwamba wanafunzi wao wanapita vizuri. Mambo haya ya mashindano yametuletea shida kubwa sana, kuja kugundua ya kwamba kuna wakati mitihani inatokea, wazazi wanasherekea, wanafunzi wanasherekea, jamii inafurahia kwa sababu baadhi ya watoto wanapata alama nzuri, alama A, B, lakini tukifuatilia na kutazama vile wanafunzi hawa wengi wao, sio wengi, sio wote wanaendelea masomo yao, ni jambo la kuhuzunisha, kwa sababu watu hufahamu ya kwamba mwanafunzi huyu tangu aingie pengine kidato cha kwanza hata hajawahi pata alama cha, lakini mitihani wa KCSE inapofika unakuta mtoto huyu hata ameweza kupata alama A ama alama B, na wale ambao wanawajua wanabaki wakishangaa na hii miujiza imetokea namna gani.
Aidha, Askofu Qampicha ameonya kuhusiana na madhara yanayotokana na wizi wa mitihani, akitaja mzazi kutumia pesa nyingi za karo na kuchangia mwanafunzi kutojiamini katika maisha.
Kuna hasara nyingi sana. Hasara ya kwanza ni kwa mzazi huyu ambaye analipa karo ya shule ama university colleges, na ili hali mtoto wake hajafaulu ama haja qualify, amepata hiyo alama kwa njia isiyofaa. Sasa mwanafunzi kujimudu ni ngumu. Kwa hivyo miaka mingi katika universities ama colleges mzazi anaendelea kulipa karo, so ni hasara kubwa kwa mzazi. Ya pili, mwanafunzi kama huyu ambaye anajiunga na university na colleges na pia courses ambayo hajaweza ku qualify, anapata shida kwa sababu sasa self esteem yake na mtoto kama huyu sasa ataharibu maisha yake, ataanza kutumia madawa ya kulevya ama hiyo wakati self esteem ya mtoto inapunguzwa ama inadunishwa, basi mtoto huyu sasa atakuwa Hajioni kama mtu wa kawaida ama hajioni kama sawa na wenzake wengine.
Hata hivyo, Askofu Kampicha ameirai jamii kuwa kielelezo bora kwa watoto wao, huku akisema kuwa ni vyema wazazi kuwafunza watoto wao maadili mema.
So wakati ambapo tumedunisha elimu yetu, maadili yetu kama jamii, tutakuja kuharibu maisha yetu. So mimi ningependa kuomba jamii tuweze kukuza maadili bora ya ukweli, utendaji kazi vyema kwa njia inayotakikana, because shuleni ni mahali ambapo viongozi wetu, wazazi wetu ama watu ambao wanahusika na uongozi mbalimbali wanakuzwa ama wanalelewa. And so ni kama factory ama ni kama industry. And so when we are not producing good products, quality products, then we will suffer. So ni vizuri wazazi kwa walimu, kwa wanafunzi tuweze kuzingatia maadili bora hata katika elimu na katika kila kazi ambayo tunafanya. Fanya hivyo tutakuwa tunapata product mzuri.
Na serikali ya kaunti ya Marsabit inahakikisha kwamba watu wanaoishi na ulemavu wamewakilishwa katika idara zote kiukamilifu. Hayo yamekaririwa na mwenyekiti wa muungano wa watu wanaoishi na ulemavu wa Saku United Disabled Group, John Boru Galgalo. Akizungumza na idhaa hii kwa njia ya kipekee, Boru amesema kuwa bado watu wanaoishi na ulemavu hawajawakilishwa vyema jimboni Marsabit, jambo ambalo linalemaza utoaji wa huduma kwa watu wanaoishi na ulemavu.
In Marsabit County, representation of the person with PWD is totally paralyzed. Because personally, I've been within Marsabit for over 8 years, currently doing advocacy, but I've never seen any representative person with disability. We have never heard his or her own voice. We cannot, in fact, recognize him at the moment. Tumjue ni nani. So we are not represented totally in Marsabit County government. And so we are requesting for equal representation for PWDs. We have got a percentage of the person with disabilities whereby they are supposed to be represented within each department in the government. We are requesting for that action to be taken so that we can get our opportunities.
Boru ameelezea kuwa pia bado watu wanaoishi na ulemavu hawapati huduma muhimu kutoka kwa serikali ya kaunti ya Marsabit kwa sababu ya kutokuwepo na mtu ambaye anawakilisha na kufikisha malalamishi yao katika ofisi husika.
At the county government level, persons with disabilities are not accessing to services offered by the government because of they lack recognition from the government. They are not recognized within the community. They are not engaged within any activities, and that one has paralyzed the service that we are supposed to be receiving at all. We are not accessing any kind of information from the county government and national government for the person with disabilities, and that one has contributed to the major challenges within the entire county for PWDs. Also, in Marsabit, we are not having equality of the services, whereby persons with disabilities are not getting the services equally compared to other counties. In other counties, the PWDs are getting the services better way. They are sustainably maintained, whereby each and every person will get accessible support from the concerned offices.
Hata hivyo, Boru ametoa wito kwa serikali ya kaunti ya Marsabit na mashirika yasiyo ya kiserikali kuhakikisha kuwa haki za watu wanaoishi na ulemavu zimetiliwa maanani na kutimizwa kama za wananchi wengine.
The county government, they should put up a department that stands for the person with disabilities, whereby each person with disabilities who are relevant to the offices concerned should be well represented and the opportunity given to everyone for the equal service provisions. Apart from the county government, there are also the other non-government organizations within the Marsabit County offering humanitarian services support to the community. Personally, I can't say that the NGOs supporting the disability to the best. Maybe one or two will be helping, and that one will be done without any kind of information. It will be done with some kind of biasness, with the representation of some members and left leaving others behind. So we are requesting for the support from the NGO, all the concerned officers to support the person with disabilities.
Na makundi yanayofanya biashara ya upanzi wa miche kaunti ya Marsabit yametakiwa kujiandikisha na idara ya misitu ili kunufaika na mipango ya serikali. Hayo yamekaririwa naye afisa mkuu katika idara ya misitu na mali asili Pauline Maleni, kama anavyotuarifu mwandishi wetu Isaac Waihenya.
Kulingana na afisa mkuu katika idara ya misitu na mali asili kaunti ya Marsabit Bi Pauline Maleni aliyeongea na Radio Jangwani kwa njia ya kipekee, ni kwamba iwapo jamii haitatunza miche iliyopandwa, basi juhudi zilizopigwa katika zoezi la upanzi wa miche zitaambulia patupu.
Tumepanda miti mengi. Ningependa kuwakumbusha watu wetu kwamba miti ambayo tulipanda tuzidi kuyakuza, tuweke maji, tujaribu kuangalia ili yasiharibiwe, tuone manufaa ya hizo miti. Nasema hivyo kwa sababu si tu kupanda, tunahamasisha pia kukuza miti hizo. Pia Mvua ikinyesha, tafadhali naomba kwamba tuweke maji kwa wingi, tutafute mbinu mbadala ya kuweka maji ambayo ina accommodate kila mtu, ili tusikuwe na shida ya maji tena kwa wingi. Punguze kwa kuweka pamoja, kukaa kama groups na kufikiria jinsi ya kuendelea mbele.
Aidha, Maleni ameyataka makundi yanayofanya biashara ya upanzi wa miche kujiandikisha na idara ya misitu hapa jimboni ili kunufaika na mipango ya serikali.
Idara ya Kenya Forest Service ndio idara ambayo inatengeneza hayo mbegu. Hata zile groups ambao wanapanda nurseries bado inakuwa registered kwa Kenya Forest Service. Kwa hivyo wajiregister ili wakati tunahitaji miche, Kenya Forest Service anatuelekeza kwa groups ambayo imekuwa registered. Usiache nyuma, kwa sababu wengi wanalalamika ya kwamba tuko na miti, tuko na groups, lakini ni vizuri tuende kwa idara ambayo inahusika, ama hata kuja kwa idara yetu tunaweza kuwa link na wao na Kenya Forest Service tuweke ili tuendelee, kwa sababu najua kwamba ni njia nyingine pia ya kupata mapato, si tu kupanda miche peke yake, bali pia kuuza na kupata pesa ya kufanya kazi zingine za maendeleo.
Vile vile Maleni amewataka wananchi kuhakikisha kwamba wanapanda miti haswa wakati huu ambapo kunashuhudiwa mvua fupi ili kutimiza malengo ya jimbo ya miche milioni 204 kila mwaka na bilioni 2.04 kwa kipindi cha miaka 10 ijayo.
Kama kaunti tumepewa idadi ya miti ya kuweka kwa kila mwaka milioni 204. Ni namba kubwa sana, ni idadi kubwa ambayo inaita kila mtu tukae pamoja tuweze kujua jinsi ya kupanda miti, na hamasisha kwamba si tu kupanda kwa forest peke yake, pia tunajaribu hata kuhamasisha tupande kwa institutions kama shule, kama hospitali, ili kila wakati tuwe karibu kuyatunza. Nasema hivyo kwa sababu tunaita institutional greening, ili hata wanafunzi wakiwa shuleni waendelee kukuza miti hizo. Bora shule iwe na fence, iwe na maji na leba, wanafunzi ama wakifunga ndani shule wahakikishe kwamba wamenyunyizia maji.
Nikiripotia Shajara ya Radio Jangwani, jina langu ni Isaac Waihenya.
Shukran Isaac Waihenya kwa taarifa hiyo. Na wasafiri wanaoingia jimboni Marsabit wataanza kufanyiwa uchunguzi wa ugonjwa wa Mpox hivi karibuni. Hii ni kutokana na kurekodiwa kwa ugonjwa huo katika kaunti za Nairobi pamoja na kisa kinachoshukiwa katika kaunti ya Isiolo. Mwanahabari wetu Caroline Waforo na mengi zaidi.
Idara ya afya katika kaunti ya Marsabit itaanza kuwafanyia uchunguzi wa homa ya nyani ya Mpox wasafiri wote wanaoingia jimboni. Hii ni kutokana na kuendelea kurekodiwa kwa ugonjwa huo wa Mpox humu nchini pamoja na kisa kinachoendelea kufanyia uchunguzi katika kaunti jirani ya Isiolo. Kulingana na afisa wa afya umma kaunti ya Marsabit Rob Golicha, ni kwamba uchunguzi huo utaanza hivi karibuni ili kuwakinga wakazi wa jimbo hili kutokana na ugonjwa huo.
Because we have travelers all the way from Nairobi with the buses. So screening has to take place across next to all, in all junctions. That is our intention. As now the cases is in Isiolo, the soonest possible. Screening is just generally physical because Mpox is, you just see immediately from the face because it is something that is observable, you observe.
Golicha anasema kwamba wanao maafisa nyanjani wanaoendelea kufanya ukaguzi wa Mpox katika maeneo bunge yote manne.
We have a surveillance system in place, in every sub-county, both the four sub-counties, that is Moyale, North Horr, Laisamis and Saku, we have surveillance officers. And surveillance officers, they are supposed to find all the active cases and report any signs and symptoms that are related to Mpox. So currently, we have none of the signs, but we are taking all the measures with the team. But currently, we are just doing the active surveillance through the surveillance team. And then we have at least make sure that the health promoters at the community level do report any case and health facilities, because we have health facilities across, and the health promoters are attached to the facilities in one way or the other. So any information or any cases across the community has to be reported to the nearest health facility, whereby we need to take it up.
Kadhalika amewataka wakazi jimboni Marsabit kutembelea kituo cha afya iwapo watapata dalili zozote zinazoambatana na Mpox, huku pia akitoa wito kwa washikadau mbalimbali kushirikiana na idara ya afya hata kwa kutoa hamasisho kwa umma. Dalili za homa ya Mpox mara nyingi hujitokeza siku 21 baada ya mtu kupata virusi hivyo. Golicha anasema kwamba dalili kuu ya Mpox ni pamoja na kujikuna kuna mwili, maumivu ya kifua, kuumwa na kichwa, homa, kupata vipele mwilini na kufura sehemu ya shingo kati ya nyingine. Kwa hivi sasa taifa limeweza kurekodi visa 4 katika kaunti ya Taita Taveta, Busia, Nairobi pamoja na upande wa kaunti ya Nakuru. Nikiripotia Shajara ya Radio Jangwani, mimi ni Caroline Waforo.
Shukran Caroline Waforo kwa taarifa hiyo. Na mbunge wa eneo la North Horr, kaunti ya Marsabit, Wario Guyo Adhe ni kati ya wabunge kadhaa humu nchini ambao wanahusishwa na matumizi mabaya ya fedha za hazina ya ustawi wa maeneo bunge nchini NGCDF.
Hii ni kulingana na ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Nancy Gathungu. Kulingana na ripoti hiyo, baadhi ya wanafunzi waliodaiwa kupokea pesa hizo kwa ajili ya masomo hawawezi kutambulika. Aidha, ripoti hiyo ya Bi Gathungu imesema kuwa hakuna stakabadhi zilizowasilishwa kuthibitisha kusailiwa kwa wanafunzi kutoka familia zisizojiweza na ambao walinufaika, hali ambayo inaibua wasiwasi. Wabunge wengine waliotajwa kwenye ripoti hiyo ni pamoja na mbunge wa Kapsaret Oscar Sudi, mbunge wa Saboti Caleb Amisi, yule wa Thika Town Alice Ng'ang'a, kati ya wengineo.
Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Na muungano wa chama cha walimu wa shule ya upili KUPPET imesitisha mgomo wa walimu baada ya kufikia makubaliano na tume ya kuajiri walimu TSC. Makubaliano ya kusitisha mgomo huo yaliafikiwa Jumatatu jioni, huku TSC ikihakikisha kwamba hakuna mwalimu atakayedhulumiwa.
In the ensuing arrangement, in compliance with the court order which was instituted, which is coming up on 5th, that is Thursday, from the union side, we suspend the strike and ask all our teachers to go back to class pending the speedy resolutions of these matters as already agreed upon between us and the Commission.
Na mkurugenzi mkuu mtendaji wa TSC Nancy Macharia amesema kuwa pande zote zilikubaliana kuleta suluhu ya kudumu badala ya mzozo kama ilivyoainishwa katika makubaliano ya CBA ya mwaka 2021 na 2025 kati ya muungano wa KUPPET na tume ya TSC.
Members of KUPPET went on strike starting on June 26, 2024. Following the industrial action, the TSC has today held bipartite negotiations with the union with a view to ending the work boycott through alternative dispute resolution as provided for in the recognition agreement between parties. To this end, and after a day-long meeting, we are happy to report to the nation that we have reached an amicable settlement which will enable our teachers resume duty immediately. As promised on August 21st, 2021, the Commission is today pleased to confirm that the government provided funds for the implementation of the second phase of the CBA with effect from the 1st July 2024, and all our teachers have benefited from the same together with the arrears attendant. Therefore, the government has successfully implemented all the provisions of the 2021-2025 CBA with the teacher unions. Specifically, the second phase of the CBA, which was due on 1st July 2024, was duly paid in August 2024 together with arrears.
Maafisa wote wa serikali wakiwemo katibu wa baraza la mawaziri sasa watahitajika kutafuta idhini ya usafiri wowote wa kigeni. Ili kufanikisha hili, serikali imezindua mfumo wa kidijitali wa kusimamia usafiri wa kigeni na kuidhinisha usafiri wowote wa kigeni unaohusisha makatibu wa baraza la mawaziri, makatibu wakuu na watendaji wengine wakuu serikalini. Akizungumza kwenye hafla ya uzinduzi wa mfumo huu, Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema kuwa mfumo huu inalenga kudhibiti matumizi ya serikali na itaanza kutekelezwa Jumanne tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2024.
We shall keep track and ensure that those directives are implemented to the letter. Again, we are also happy on the issues of foreign travel so that we are prudent in the use of resources when traveling out of the country. We have had instances where almost everybody is traveling, and sometimes you are left to wonder who remains behind to buy the house. With the launch of this system, I have no doubt in my mind we will be more prudent and we will rationalize those who are authorized to travel out of the country on official business and clearly justify the use of public funds out of the country. So this is a good day for the public service, and these two systems will help us to be more efficient.
Ni taarifa unaozidi kusikiliza toka Radio Jangwani, kituo bora kaskazini mwa nchi kinachokutangazia kwa masafa ya 106.3 FM toka hapa mjini Marsabit. Na Pongo Nyunyu ila nitarejea ni habari za kimataifa na pia kispoti.
Kokote uliko duniani, sikiliza habari za jimbo la Marsabit, ukanda, kitaifa na hata kimataifa kupitia app ya Radio Garden au wavuti wa www.radiojangwani.com.
Je, wajua?
Wajua kuwa Malkia Elizabeth wa Pili alikuwa na ujuzi wa kuwa makanika?
Sasa umejua.
Na kwenye rubaa za kimataifa ni kwamba Wizara ya Afya nchini Uganda imetangaza ugonjwa hatari wa homa ya nyani almaarufu Mpox kuwa umesambaa katika kila sehemu ya taifa hilo la Afrika Mashariki na kuwataka wananchi kutoa taarifa mapema wanapomwona mtu mwenye dalili hatarishi. Mamlaka za afya sasa zimo mbioni kudhibiti kusambaa zaidi kwa ugonjwa huo, ambapo hofu ni mashaka ni kwamba ni kipindi cha likizo ya shule na watoto wamerudi makwao wakisafiri kutoka sehemu moja ya nchi hadi nyingine. Tarehe 24 mwezi Julai mwaka huu, kisa cha kwanza cha ugonjwa wa homa ya nyani kiliripotiwa kwenye mji wa Bwere, wilaya ya Kasese, mpakani na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ijapokuwa Wizara ya Afya ilihakikisha kuwa ilikuwa imeweka mikakati ya kudhibiti kuenea kwa ugonjwa huu, sasa imetangaza kwamba ugonjwa huu umesambaa sehemu mbalimbali za nchi na huenda idadi ya waathiriwa ikawa kubwa. Luteni Kanali Henry Kyobe, ambaye ndiye usimamia masuala ya mlipuko katika wizara hiyo, amethibitisha visa hivyo na kuhimiza umma kuwafichua mapema wale walio na ishara za ugonjwa huo. Kwa mujibu wa wizara hiyo, kuna angalau mwathirika mmoja katika kila kanda ya nchi, kaskazini, magharibi, mashariki na kati mwa nchi. Kiongozi miongoni mwa kile kinachoelezwa kuchangia maambukizi ni mienendo ya ngono ya waendeshaji wa magari ya mizigo. Dereva mmoja wa Kenya aligunduliwa kuwa na ugonjwa huu nchini kwao, alikuwa ametoka Uganda akielekea Rwanda kupitia nchi hiyo.
Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Na michezoni ni kwamba kocha wa timu ya taifa ya soka Harambee Stars Engin Firat ametaja kikosi kitakachosafiri leo Jumatatu Septemba 2 kuelekea Uganda kwa mechi ya kwanza ya kufuzu kwa fainali za AFCON mwaka ujao dhidi ya Zimbabwe. Kikosi kilichotangazwa kinawajumuisha makipa Levis Opio, Patrick Matasi na Berin Omondi. Mabeki ni pamoja na Sharif Majabe, Joseph Okumu, Johnston Omurwa, Amos Nondi, Abd Omar, Eric Ouma, Sylvester Owino na Alphonse Omija. Wachezaji wa kiungo ni pamoja na Chris Erambo, Richard Odada, Anthony Akumu, Kenneth Muguna, Eric Johana, Rooney Onyango, Austin Odhiambo, Duke Abuya na Timothy Ouma. Washambulizi ni John Avire, Michael Olunga, Jonah Ayunga, Benson Omala na Victor Omune. Kenya itamenyana na Zimbabwe katika mechi ya kwanza ya kundi J kufuzu kwa kipute cha AFCON Septemba 6 kabla ya kusafiri Jumamosi ijayo kwenda Afrika Kusini kwa pambano la pili Septemba 10 dhidi ya The Brave Warriors ya Namibia. Timu nyingine katika kundi J pamoja na Kenya ni Cameroon. Mechi za kufuzu kwa fainali za AFCON zitakamilika mwezi Novemba mwaka huu.
Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Na msikilizaji, kilicho na mwanzo sharti kiwe na mwisho. Natamatisha shajara awamu ya saa 1 jioni. Langu jina John Bosco Nateleng.
Na hiyo imekuwa Shajara ya Radio Jangwani, baragumu ya faraja.